Hamjamboni wapenzi wa Bunge, basi nawaomba ama nawasihi kama hamja subscribe kwenye channel yetu pendwa, basi mfanye hivyo na msisahau kuweka on notification zenu ili mpate habari moto moto punde tu zinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Maanake sisi ndio kiboko yao, yani umbea wote unafika kwetu kwanza. Basi na wewe usipitwe, ni vizuri basi ukiweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile. Na basi wabunge, kwa siku ya leo nataka niwaletee story ya mwanamitindo anayekwenda kwa jina la Cardi B kutoka Marekani, ambaye ni mwimbaji na pia bila kusahau ni mama wa mtoto mmoja, na bila kusahau kuwa kwenye mahusiano yenye mvutano sana, mara kuachana mara kurudiana, yeye na mume wake. Na basi Cardi B anajulikana kwa mambo ya headlines kila wakati, yani skendo skendo hapa na pale, manake yeye ni mtu mmoja ambaye haogopi kusema kilicho akilini mwake ama anachokifikiria, na ndio sababu pia watu wengi kweli wanampenda, sababu yeye yuko open na husema direct anachokifikiria kwamba ni the right thing to say at that moment. Yani yeye huwa haogopi yeyote wala chochote. Yeye akifikiria kwamba I have to say this, anasema hicho anachokifikiria kwamba ni sahihi wakati huo na pale pale, hangoji kesho wala kesho kutwa, anasema dakika hiyo hiyo. Basi bila kusahau dada huyu anajulikana huwa yupo tayari kuzikwenda pia kama mtu amemkwaza, yani nikimaanisha pia huwa yupo tayari hata kama ni ngumi anakwenda ngumi kwa ngumi, yani ile kiJohn Cena. Na kwa kweli hata kwa maongezi yake Cardi B hajawahi jaribu kubadilisha accent yake, ni huwa anaongea na accent yake aliyozaliwa nayo, yani accent yake asili, hajawahi jaribu kuibadilisha hata baada ya yeye kupata pesa. Na of course amebadilisha muonekano wake, lakini mambo mengine Cardi B hajawahi badilisha, yani amebaki yule yule watu waliokuwa wanamjua, na I think hii ndio sababu kuu yake kupendwa na watu wote dunia nzima. Basi wapenzi wa Bunge, kilichonifanya niwaletee story ya huyu dada ni kwa sababu ametokea kufurahi sana kwenye platform zake za social media, aki appreciate the fact that kuna baadhi ya mabasi yamepata kuonekana yakiwa yamechorwa muonekano wa Cardi B, yani yakiwa yamechorwa sura ya Cardi B, na kitendo hiki kimetokea kumfurahisha sana na akapata ku appreciate akisema kwamba America is so boring, wanafaa wakuwe na mabasi kama hayo. Na basi wapenzi wa Bunge, basi hili lilionekana likiwa limechorwa sura ya Cardi B ama Cardi B akiwa amechorwa kwenye gari hili ni basi kutokea nchini Kenya. Na kama tunavyojua Kenya wanakuanga na matatu ama mabasi yaliyochorwa either tuseme football clubs ama basketball clubs ama waimbaji. Yani inalingana na mwenye hilo basi ama matatu anapenda, yani yeye ni fan wa club gani ama ni fan wa mwimbaji gani ama mwigizaji gani. Na kulingana na hivyo basi wanatokea kuyachora magari yao kulingana na favorite person ama star wanaompenda. Na basi kwa bahati mbaya au nzuri, basi basi hili lilikuwa limechorwa sura ya Cardi B na kukatokea mtu aliyepiga picha na kuzipost akisema kwamba I hope Cardi B ataona basi hili ama picha hizi na appreciate the love she's getting from Kenya. Na kwa bahati nzuri basi naye Cardi B akaziona picha hizi na akatoa neno moja au mawili akisema shukrani na akisema love you all, akimaanisha kwamba anawapenda wote, yani mafans wake. Na basi mwanamtindo huyu hakuachia hapo, aliongeza kwa kusema America is so boring, they should have such buses. Yani akimaanisha America wamezubaa, wanafaa wakuwe na mabesi kama haya aliyoyaona huko Kenya. Na basi mpenzi mtazamaji, na kusii basi uendelee kusubscribe na kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile tu kinapotufikia sisi. Na basi usisahau kucomment, kulike na pia kushare. Mimi na sign out, tukutane wakati mwingine. Kwaherini.